Ndio tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ni wa 2 mstari ni wa 8. Kuna kitu nataka tusemesane mahali pale ambacho wengi huwa tuna fail kama wanaume. Wengi huwa tunafanya nini? Tuna fail kama wanaume. Tutaangalia hiyo, alafu kuna nitatajia tu katika Nehemia, lakini sitasema kitabu chenyewe, lakini kuna mambo yako katika Nehemia tena ambayo kama wanaume tunastahili kufanya namna gani? Tuyatekeleze kama wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nadhania Benayo kama umepata, sidhani kama Biblia yako uko nayo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiangalia Timotheo wa kwanza mlango ni wa 2 mstari ni wa 8 peke yake. Nasema namna hivi, ingaje katika Kiswahili kuna kitu imesema hapo, kwa watu wengine wanaweza ichukulia kwa njia nyingine, lakini ni kuomba ama kusali. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Bwana Yesu asifiwe. Usali bila kufanya namna gani? Manunguniko wala majadiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka mahali pale. Wanasali wakiwa wameinua mikono yao juu. Wangapi huwa tunaomba mbele zake Mwenyezi Mungu tukiwa tumeinua mikono mbele zake Mwenyezi Mungu? Huwa tunasali tu, tunaomba tu vile tunataka. Lakini napata kwamba ninapoangalia katika kuna mahali tena nasema kwamba wanaume wanapoinua mikono zao mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu anasikia maombi yao. So ni sisi huwa tunakosa, tunawacha wanadada wanafanya namna gani? Wanapata nafasi yetu sisi, wanachukua nafasi yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunastahili tuombe mbele zake Mwenyezi Mungu. Unapoona mambo yanaenda tofauti mbele zake Mwenyezi Mungu, ukainulia Mwenyezi Mungu mikono yako pasipo majadiliano, pasipo kunungunika, ukamwambia Jehova ya kwamba niko mbele zako, nataka hili jambo litekeleze, naye Mwenyezi Mungu ako tayari kusikia maombi ambayo naomba. Uombe mbele zake Mwenyezi Mungu ukiwa umeinua mikono yako juu. Wakati Moses ama wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kwenda katika vita, naona kwamba wakati wameenda vita, Moses akiwatuma wakina Yoshua, ikafika wakati Moses akawa kwamba anainua mikono yake juu. Alipokuwa anashindwa kuinua mkono, wanashindwa. Anapoinua mkono wake juu, wanafanya namna gani? Wanashinda. Ikafika mahali akaona mkono wake unachoka sana, lakini wale walikuwa karibu naye wakafanya namna gani? Wakawa wanamsaidia kuinua mkono juu ili wale ambao walikuwa wameenda kwa vita wafanye nini? Wasishindwe. Nasi kama wanaume tunastahili tuinue mikono yetu mbele zake Mwenyezi Mungu, tukaambia Mwenyezi Mungu kwamba tuko mbele zako kama wanaume. Hili kanisa linaweza songa hatua gani? Ama sisi kama wanaume tunaweza piga hatua gani mbele zako Mwenyezi Mungu? Ukatupe mwelekeo ulio thabiti, ukatuonyeshe njia ambayo tunaweza fuata ili tukaone ushindi, ili nafasi yetu isichukuliwe na wengine. Kwa ajili sisi ndio viongozi. Nataka niwaambie asubuhi ama jioni ya leo ya kwamba wakati mwanaume amesaliwa, wakati umesaliwa tu mwanaume, ukianguka hapa duniani tu nda, wewe tayari ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tayari umepewa nafasi ya uongozi, utaongoza jamii yako, utaelekeza jamii yako. Ndio maana nasema wewe ni tayari ni kiongozi. Utapoanguka tu chini pap, wanapata tu huyu ni mwanaume, wewe tayari ni kiongozi. So unapokaa usijione kana kwamba wewe si kiongozi, ama usione kwamba ati wakina wale wa ufalme ndio wako viongozi. Hata wewe ni kiongozi. Nikwambie namna hivyo, hata wewe ni nini? Ni kiongozi. So unapokaa, unapotembea, ujielewe ya kwamba mimi ni kiongozi Na ninapokaa, ninapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, nikamuinulie mikono yangu, nikapate jawabu ambalo linatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naye katika Nehemia akaona wakati kanisa limepomolewa, akaona atafanya namna gani? Akachukua wazee, akawaambia kwamba nataka muende katika msitu ama kwa mlima, mkalete miti, mkajenge nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume tunastahili tujenge nyumba ya Bwana. Wanaume tunastahili tujenge boma zetu. Mama hata kujengea nyumba, ndio nasema wewe ni kiongozi. Mama hawezi, bibi yako hata kujengea nyumba, na hata akikujengea nyumba utakuwa na uchungu ndani ya moyo wako, kwa ajili kila mara mnapokosana kidogo atakuwa anataja hiyo nyumba ambayo amekujengea. Kama singekuwa mimi haungejenga hii nyumba, mimi ndio nimefanya, mimi ndio nimetoa pesa, ndio nyumba ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. So sisi ni viongozi, tunastahili tujielewe kwamba wakati tumezaliwa tuko viongozi, na tuinue mikono yetu mbele zake Mwenyezi Mungu ili kazi yake Mwenyezi Mungu ikapate kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu naona tuendeshane nacho vizuri. Unataka nitumie? Kwa hivyo tujaribu sana kama viongozi, tusimame imara mbele zake Mwenyezi Mungu, tukamuinulie mikono yetu, tukamwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba hatutamwabudu tena siku nyingine, tukamuite kana kwamba hatutamuita tena siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mara kwa mara wanadada wanakuwa mbele, mstari wa mbele, ya kwamba kwa uimbaji ndio wako mbele, kwa maombi ndio wako mbele. Wanaume tunajikokota kwa ajili gani? Tunaona kana kwamba uimbaji na maombi ni kazi ya wanadada. Hapana, imepata kwamba Timotheo anatuambia kwamba tunaposali tuinue mikono yetu mbele zake Mwenyezi Mungu pasipo kunungunika wala majadiliano ya kwamba ni nani ataomba, ni nani atafanya namna gani, atatusongesha hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Peter, 1 Peter chapter 3 verse 7. Najua tuko wanaume, kuna kitu nataka tena tuongee mahali pala. Ninaenda tu nikiruka ruka hivyo, kijua kwamba kuna kitu Mungu anataka azungumze pamoja nasi, na kuna kitu, kuna vile nataka kuelekezwa. 1 Peter chapter 3 verse 8. Benayo, kama umepata, ingekuwa umeenda haraka sana mahali pale. Kuna kitu ambacho kiko mahali pale ambacho saa zingine huwa tunafanya nini? Tunakosa ndani mwetu tukiwa katika nyumba.
3 verse 8.
Verse 7. Verse 7.
Inasema hivyo vivyo ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, nanyi wapeni heshima mkitambua ya kuwa wao ni wenzi walio dhaifu, na kama warithi pamoja nanyi wa kipawa cha neema cha uzima, ili kusiwe.
Amen. Amen. Wachia tu hapo. Kuna kitu ni tukae nao katika hali ya nini? Kwa hekima. Tuko nao. Ni madada tuko nao. Wewe imagine, wewe ulianza kuongea na mtu ukamtoa kwao, hujui background zake, na akuje mwanze kukaa naye. Huyu mtu mpaka ufanye namna gani? Uwe na hekima ndio mkae naye. Ndio unapata watu wengi wale ambao hawana hekima, anampiga teka anamwambia toka, kwa ajili hekima ndani mwake imefanya nini? Imekosekana. So tunaambiwa kwamba tukae nao katika njia ya hekima. Na tena tunapata kwamba ni warithi pamoja nasi. Chochote ambacho uko nacho, huyu dada ni mrithi kwa kila ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu unaweza pata kwamba mtu ako na mali, na mali hii yote maybe ameamua kuandikisha kwa watoto ama kwa wazazi wake. Lakini wakati ulipata huyu mwanadada ulisema namna gani? Wewe umekuwa mwili wangu, umekuwa mmoja kati yangu. Sasa si mimi peke yangu, sasa umekuwa mwili mmoja nami. Mara kwa mara unapata wengi wameandika urithi wao kwa Wazazi wao. Kwa ajili labda ameangalia tata jinsi alivyo, anaona si mtu ambaye kwa kuaminika. Lakini nataka niwaambie kwamba tukae nao kwa njia ya hekima. Tukae nao kwa akili. Akili ndio itafanya tukae nao. Kwa ajili unapata tu saa zingine umetoka kazini unapata mtu amefura tu, unashindwa huyu mtu amefura kwa nini? Ni nini nimefanya huyu mtu amefura katika nyumba? Ukimuuliza hawezi akakupatia jibu. Lakini unaambiwa ukae naye kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kukomboa familia zetu kama tutasimama imara katika maombi, kama tutanyenyekea, tutatamani, tutakuwa na kiu ya kuwa kwamba kila mara tunatamani kusongea katika kiti chake cha enzi, tunatamani kusama katika maombi. Wengi tunapata kwamba tunaomba maombi mbili, maombi tatu, tunaanza kuangalia wengine. Lakini wanaume tunakuwa nini? Mioyo mgumu. Niwaambie siku ya leo ya kwamba wanaume tunakuwa wagumu kwa kufanya decision. Mimi nasema nikiwa mmoja wao, sisemi kwamba ati ni mimi mmoja wao ya kwamba wanaume tunakuwa wagumu sana kufanya decision. Ukiona mwanaume ame make decision mpaka awe ameenda kufikiria kwa hilo jambo ambalo ameambiwa ndio ame make decision, ila na mwanaume akifanya decision inakuanga ni full, hata haitakuwa imepungua. Lakini mwanadada anakuanga rahisi sana kurukia maneno na unapata imeleta shida. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokaa katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, tukubali kuomba kwamba tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Tuwe watu ambao tunainua mikono yetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tuwe watu ambao tunajua kwamba ninapokaa katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, mimi ni kiongozi, na mimi ni kiongozi katika boma langu ama mahala ambapo naweza kuwa mimi ni kiongozi. Kiongozi si mtu ambaye anakaa kirekareka. Si mtu ambaye anakaa ati watu watamchekelea. Hapana, ni mtu ambaye akitoa amri, hiyo amri itafanya namna gani? Itafuatwa. Nikawa na mchungaji mmoja akasema ya kwamba, na unajua ukikaa, nataka niseme ile verse ambayo tumesoma ya mwisho, kukaa na hekima ama na akili. Nataka niseme kwa hilo jambo ya kwamba, na ukitumia hekima katika nyumba yako, watu wa nje wataona kana kwamba mke wako amekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumia hekima katika nyumba yako, watu walio nje wataona mke wako amefanya namna gani? Amekuweka kwa mfuko ama amekukalia. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka wasikie makombano kwa nyumba kila mara, wanataka wasikie vurugu katika nyumba kila mara, lakini wanapata tu nyumba yako umekaa umetulia, kwa ajili umejua kwamba hekima ndio inatumika katika nyumba yako. Utapata watu walio nje wataanza kusema huyu jamaa bwana yake amefanya namna, bibi yake amefanya namna gani? Amemkalia. Nikaona mchungaji akawa anasema kwamba alikuwa mahali tulikuwa kwa men's couple, akasema kwamba akawa bibi yake amependana naye sana, lakini akawa anapita mahali anasikia wanasema kwamba huyu mwanaume bibi yake amemweka kwa mfuko. Sasa naye akasema namna gani? Akasema ninafurahia sana kwa ajili huyu ameniweka kwa mfuko. Pale kwa mfuko kuna nini? Kuna choto. Bwana Yesu asifiwe. Bali nimewekwa pale kuna choto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So si wengi tunakubali kuwekwa kwa mfuko, wengi tunakubali sisi kujionyesha kama tuko na ushujaa. Na hapo ndio unapata nyumba zetu zinakaa namna zinalemaa kwa ajili nataka nijionyeshe mimi ni nani. Na tena unakuwa kwa nyumba unaanza kuambia bibi yako ama watoto kwamba mnajua mimi ni nani. Na ambalo ni wrong. Ni wrong kuambia bibi yako kwamba utajua mimi ni nani. Wakati alioleka kwako alijua wewe ni bwana yake. Na mtoto anajua huyu ni baba yangu. Wakati unaanza kumwambia utajua mimi ni nani, kumaanisha umepoteza line yako kujijua kwamba wewe ni nani. Sasa unaanza kuwaeleza kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposimama mbele zake Mwenyezi Mungu, tunainua mikono yetu, tunaomba mbele zake Mwenyezi Mungu ili maombi yetu yapate kufanya namna gani? Kujipika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu azidi kuwabariki kwa yale ambayo nimenena mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nitachukua nafasi hii tusimame tukakaribishe Bishop ili apate akatunenee kwa jioni ya leo. Najua tumewakalisha sana, lakini Mungu atatunemesha.
Karibisha kwa makofi.
Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana. Wakati mwingine kila mahali nilikuwa kwa ofisi moja ya serikali nikawa nawauliza, mvua ikinyesha, gharika ikitokea, flood, si ndio? Inatangazanga nani ameumia, nani wanateseka, serikali isaidie nani? Mama, watoto. Hata kama mwanaume ako kwa hiyo nyumba, hakuna siku atasema mwanaume. Ni ukweli ama inasemekana? Tuseme wewe saizi hata uende na ukue town, mwanadada apige nduru na wewe upigie huku nduru, wewe unaona nani anaenda kusaidika? Si ni mwanadada? Muwa mnatembea mkutane na watu wabaya, na kuna dada na kuna mwanaume, nani atapigwa sana? Wewe umeng'ang'ana sana, umetafuta pesa, ukapata nyumba, ukaweka viti, uanze kuishi. Wakati anakuja kuishi huko, anakuja anazipata. So akimaliza hata siku mbili, sijui kama tunaonanga hizo vitu. Si ziko? Zinafanyika. Na ndio sababu nimemsikiza mchungaji amekuwa main keyword amesoma hapa ya kwamba tukae na wao
Kwa akili.
Eh? Kwa nini maandiko yanasema ukae na yeye na akili? Inamaanisha ya kwamba sio kila kitu tunamwaga juu ya meza. Unajua kuna culture ya wazungu na kuna culture ya Afrika. Wewe ujipate saa hizi uko na 50,000 na uwekelee hapo kwa meza. Pa! Shida za nani zinaanzanga? Alafu zinaanza kupelekwa wapi? Ujue mama, ujue nani? Si ukweli? Na wewe ushaikaa hivi, wale tuko hapa kweli, tuseme tu tuongee. Wale vijana mnakuja sasa, pia na nyinyi mkioa mtakuwa na akili. So we ushawaiona ni lini uliwahi pewa hata 1,000 enda ujibaie shati, hata kama shati kifungu imetoka ama kola imeharibika? Eh? Yaani shati imetoka hivi na imechafuka, ifuliwe hivi na ama isifuliwe, iambiwe hii shati sasa imeisha, ama inaweza fuliwanga tu na inapigwa pasi tena inarudishwa. Kwa nini? Na yake kitaruka kidogo tu, auone nguo yangu. Si ni kweli? Nilipokuwa Bible school tuliambiwa twende tufanye survey. Narudia tu, upstairs. Inabidi tu sasa mimi mchungaji lazima pia niende ku rescue wanaume wa ambassador. Lazima ni wa rescue. Unajua naweza wahubirianga, lakini pia mwingine anafika nyumbani na anakaribishwa na makofi. Wewe unafikiria watu tunahubiri hapa? Wewe. Unajua hii ni ya nini bana? Nitakuhubiria vizuri na ujazwe na usikie uko sawa. Lakini ukifika kwa nyumba jioni akulaliki. Unauliza asubuhi nafika saa ngapi? Na ni bishop amewahubiria wote. Na hata mkaona roho akashuka. Na hata wakanena kwa ndimi. Kwa nyumba. Ndio bado maandiko inakataa tukae na wao Lakini sio hivyo, tukae. Unakumbuka mahali umesoma? Umesoma wapi? Sasa tafuta. Sasa kama maandiko imesema wewe ukae na watu na akili, wewe unafikiria Mungu hajui. Sijasema bibi yako ni mbaya, ako mzuri na ni malaika. Wako labda ni malaika, lakini hapa unajua naweza ongelesha wale malaika.
Inasema 1 Peter chapter 3 verse 7. Inasema vivyo hivyo ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili.
Waume wake hapa mzee ndio kaa na wao, lakini wacha kukaa bila akili. Kwa sababu pia kuna wengine na wao pia wanakaanga bila akili. Na sasa kama tunakaanga na wao na hatuna akili, sasa leo pia utapata akili. Umemaliza?
Nasema vivyo hivyo nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, nanyi wapeni heshima mkitambua ya kuwa wao ni wenzi walio dhaifu.
Inakwambia aje? Tuwaheshimu, si ndio? Ndio tukae na wako wadhaifu. Lakini inasema ni wadhaifu, but na wewe mwanaume hata kama ni mdhaifu, upstairs ikuwe smart. Upstairs ikuwe smart. Unajua unanisikiza vizuri? Unajua utakuja hapo utahubiri, utamaliza injili kabisa. Ukienda nyumbani unauliza ni shetani alikuja na wajukuu. Kwanza nyinyi wale mnaingianga kanisani mnaomba, najua mko na stress kubwa. Wengine labda kwa nyumba mlioa parapanda. Sasa nakuongelesha kama baba. Yule ambaye ako tu hapa, na kama hujaoa, chunga sana utaoa parapanda. Kwa sababu atakuja atajua huyu anaendanga kanisa. Sasa huko hata niguza niko very safe. So hata ukiongea anajua atakuzimishia kwa kanisa. Atakusema wewe mdomo wako very weak. Lakini because they are weak, bado maandiko inakataa you have. Mkae tu na wao tu, hata kama ni wadhaifu. Hiyo udhaifu wao, usipotumia akili, hata wewe utakuwa mdhaifu. Ama mdhaifu. Ni rare sana, ni wanaume tuko peke yetu. Ukipata mshahara, ashaye kuambia kuliko tutumie, hebu chukua 2000 hizo weka kwa mfuko utembeange nazo.
Hakuna.
Nani yako? Akupee hivi. Hata wewe uchukue ngiri mbili, umwambie mbele na nyuma, hata fare ya kesho sina, na umpe. Jaribu asubuhi tu uanze kusema na nitaendaje?
Umeanza.
Nitaendaje? Jaribu rudi hivi, utaambiwa si nilikuwa na sina, sina, sina. Ile pesa ulinipea chama, na hata hakuenda chama. Iko. Sasa kama inazungumzia hapa, inamaanisha wewe ukae aje? Tulikuwa kwa semina moja kati ya wazungu na Waafrika, na hiyo mjadala ilileta vita. Mzungu akatuambia yeye akipata pesa Yeye mpaka hata bibi yake anajua pin ya ATM. Sasa kuja Afrika ya M-Pesa peke yake. Eh? Ya M-Pesa peke yake tu. Sasa kama simuende mfanye mazoezi huko. Mwambie sasa hii ndio pin yangu ya M-Pesa na niko ndani na 10,000. Eh? Wycliffe, unaonaje? Utatopiwa uko na 10, watakuongezea 5,000 juu. So zijae 15.
Ukimwambia already ashapiga hesabu sasa. Hesabu ni yake, hiyo hauna kitu hapo.
Sasa wewe
Hauna kitu.
ndio ina maintain men we are dying. Umejua kwa nini rate kubwa, ukiangalia rate kubwa ya wanaokufa saa hizi ni gani? Enda kijiji chenu, rate kubwa ya watu wanaokufa kijiji ya kwenu ni wanawake ama ni wanaume? Rate kubwa. Kwa nini?
Stress.
One, stress. Na stress inakuja kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimoja tumekataa kufanya, kutumia akili. Swaje kiatu yako iishe itoboke na ikuwe na matope na uweke hapo ipanguzwe. Mimi sijui kama itapanguzwa ama utaambiwa hii kiatu hata hakuna haja kupanguza, hata nilikuwa na 2,000 wewe ongeza zingine ununue kiatu. Itapanguzwa vizuri na inarudishwa mahali na kuanga. Hata kama imetoboka. Sijui kama naongea kitu. Wanaume tunaionanga. Kwani ninyi wote mlioa malaika? Pastor, Bwana akubariki na hiyo maandiko. Tumeitana leo kwa ajili ya Today we are gathering here important purpose to establish men's fellowship in the house of God. Tuko hapa ili kuweza kuweka huduma ya wanaume katika nyumba ya Bwana. Si ni kweli? Huduma ya nini? Wanaume. Wanaume inamaanisha any male. Awe ameoa awe hajaoa, sisi ni wanaume. Ndio mtumishi wa Mungu amezungumzia nini? Usipandishe volume, tuko sawa. Ransom, tuko sawa. Hii ni yetu huku. Ni venye tu wanaume hawakupanga twende retreat, lakini tutaenda tuongelelee huko. Si ni ukweli? Uende utolee huko stress. Unaona nyinyi? Unaona nyinyi? Ni vile tu mnaogopa kusema na mjanizoea. Unaona niko angalia tu hivi. Kuna mahali yani hauna option ya kusema. Ni kuvumilia. Jioni ikifika unapiga hesabu. Jioni ikifika unapiga hesabu. Si masaa isonge kwanza. Ni ukweli. Lakini uzuri leo Mungu atatusaidia. Kando na kuomba na pia tuelewe Mungu anataka nini. Si ni ukweli? Kwa hivyo lengo letu to establish men's ministry in the house. God is raising men who will stand in faith. Mungu anainua wanaume watakaosimama katika imani. Hao ndio wanaume wanahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaume wanaosimama kwa nini? Katika imani. He will raise men who stand in faith, lead their family, wanaoongoza jamii zao, familia zao, serve the church and impact society. Mungu anainua wanaume ambao watasimama katika imani, kuongoza jamii, familia zao na pia kutumika kanisani.
Kuweza kuweka mambo fulani yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kanisa saa hizi, percent kubwa ni watu gani? Hata kule tumetoka, hata hapa mimi, wanawake ni wengi. Sio kweli? Lakini cha kushangaza, umejua mmeimba kama mko watu 1000. Eh? Na sisi tumebarikiwa. Kwa yaani venye mmeimba ni kama mmejaza kanisa. Na nimejua kumbe kuna waimbaji. Sasa ndio naomba tutatokea. When ministry of men is now established, program ni man, kuhubiri ni man, kuimba ni man, men. Si ni kweli? Hata mkesha tunakuja men peke yetu. Leo nimeambia wadada kanisani, mtatuona, mmetunyanyasa sana. Ngoja tukue na kesha tusiwakute. So, why are we here to form a ministry? Mbona tuko hapa tuweze kutengeneza huduma? Tukiangalia Ezekiel 22 verse number 30. Ezekiel 22 mstari wa 13. Naomba tuko hapa tusome haraka haraka kwa sababu hatuna kazi mingi, tuko wachache. Naamini tutakamilisha kila ambacho tumekuja. Hii very quickly. Luta anakuanga haraka sana. Luta leo. Benayo bwana. Nategemea Luta na Benayo hapa. Sijui kama God
Ezekiel 22:13 inasema 30.
30 22 30.
Nitasoma. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Nikatafuta mtu miongoni mwao
ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu
kusimama, kujenga ukuta na kusimama mbele zangu
mahali palipopomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaiangamiza, lakini sikumwona mtu yeyote.
mahali pamebomoka. Sikumwona. Bwana anasema anatafuta mtu atakayesimama mahali ukuta umefanya nini, na kazi yake akaweze kuijenga. Anatafuta mtu. And here as men, we men, we are going to stand in the gap ili ukuta ujengwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tuko hapa kusimama kwa pengo. We are here. Every wall ile imekatika. It is the duty of us men to make sure that wall inajengwa. So God is looking for somebody. Na ndio leo tuko hapa tujue Mungu anatutafuta. Unajua tunaweza ingia kanisani lakini hatujui kama Mungu anatutafuta. Si ni kweli? Lakini leo tujue Mungu anafanya nini? Anatutafuta. Na ndio sababu why are we here? God is looking for us. Mungu anatutafuta. 1 Timothy 2:8, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2:8. Chapter 1 Timothy chapter 2 verse number 8. Why are we here to form a ministry? Mbona tuko hapa kutengeneza huduma? Aha.
Nasema nataka kila mahali
Nataka kila mahali.
wanaume wasali.
Weka tu pastor, weka tu. It's okay. Ngoja anza.
Timotheo wa kwanza 2:8 nasema nataka kila mahali wanaume wasali wakiinua mikono mitakatifu mahali.
Kila nyumbani, kila mahali inamaanisha nyumbani, kazini, mahali popote ukipata nafasi kidogo.
Kila.
Si ni kweli?
Yes.
Wanaume? Nasema mwanamke. Basi ukimaliza umedeliver, anakungojea. Umemaliza, umeshuka tu.
Mungu asante. Kumbe hiyo ndio kitu Mungu anataka. Umeweka tu vifaa za kazi chini. Yaani anangojea tu ule mwanaume atasema tu. Yaani ainue tu mikono. Pastor, umemaliza kazi yako. Anangojea hapo kazini umefanyia tu. Imagine sasa umefanya kazi useme, Mungu ninakuinua kwa ajili ya kazi hii. Anakutafuta kila mahali. Kumbe ni kwa nini tunajua Mungu anatutafutia nini? Kila mahali tunaenda. Kila mahali tunaenda. Hata umeshuka barabarani. Napendaga wanaume, kuna wale wanashukanga mpaka anainua kwa mikono hivi. Kwa hiyo sasa inuka, Mungu asante nimefika salama. Kila mahali anataka wanaume wainue mikono. Sijui kama tunafanyanga hiyo kitu. Tushaifikiria hiyo kitu. Imagine umefika kwa nyumba. Mungu. Hata sema, Mungu, asante nimefika nikiwa salama. Umeinua mikono. Si imeandikwa hapo? Tunafanyanga hivyo. Mzee, imagine umemalizana na huyo mwindi wako na stress. Mungu asante tumemalizana na huyo jamaa. Nisaidie hata kesho pia. Tena asubuhi unaingia. Mungu nisaidie nimerudi tena tupambane na hii mang'aa. Kumbe anataka wanaume wainue wapi? Wakifanya nini? Wakisali. Kila sasa, which means sio church peke yake. Kila mahali. Hata ukiamka tu umekalia kitanda hivi. Umetoka sitting room umekaa kwa kitanda. Sasa hiyo unangoja ushike network. Mungu asante nimeamka vizuri. Nataka kupambana na siku ya leo nisaidie. So God is instructing us men, anything we do, we raise our hands and say, God, thank you. That's what God wants us to do. Nimemaliza hapa.
Nasema pasipo hasira wala kugombana.
Pasipo hasira. Unajua unaweza toka kwa nyumba umepandishwa hasira na unaenda kazi. Unajua unaweza toka kazini kuja kwa nyumba upandishwa hasira. Hata wakuongeleshe matope juu umechelewa wapi, ulijua hakuna mafuta, ulijua hakuna mboga. Anasema mwanaume. Kwa nini? Ukajaribu kubeba hasira ya mwanamke, amekublock. You cannot, huwezi omba ukiwa na hasira. Ndio anasema inua na kusikue. Kuna hizi nyumba tunakaa sisi wote, unless kama uko stress free kwako. Kama uko stress free unangojanga saa 10 na saa 10 hata masaa imechelewa, nataka kukimbia kwa nyumba. Lakini kuna jamaa anafika anasema, wacha nipitie hapa kando. Angalau auwe masaa. Tena hata akikuja kukula anakula kama mwizi. Mara moja kitanda chulu. Mnanisikia nyinyi wakati mtaoa? Mtumie akili. Pana wa wewe pana tumia uchi. Sasa unajua unaweza toka tuko umetoka vizuri na furaha yako, umekutana na hawa, umekaa umepiga story, unaingianga kwa nyumba, unashanganga. Kuliendaje? Mpaka unaanza kujiuliza, nilikosa.
Ni kwako.
Nilikosa. Unajisuspect. Na condition ni kwamba sasa leo tumefika wanaume tuongeleshane. Ni kwa sababu anasema usiingie, usijaribu kuinua ukiwa na hasira. Utajimaliza. Adui atakupiga. Na hakuna, acha tusemeni ukweli. Hakuna kitu inamfurahishanga mwanamke kama wewe ukikasirika akikuongelesha. Ni kama mafuta inaongezwa. Ni kama umefungua mlango. The moment unakasirika, sitaki maneno yako. Unaniambia nini? Baba, baba. Unajua sina maneno mengi. Acha kuniambia. Baba, baba, baba. Wewe hujajua hakuna kitu kinamfurahishanga kama hiyo.
Mara.
Ukitaka kukasirisha yeye, aongee matope na ukatae kujibu, utaona venye atakasirika na wewe. Yaani naongea, unisikii, unisikii, si unijibu. Sasa ile unajibu, unanijibu aje? Unanijibu aje? I don't know kama tunazionanga. Unajishikilia kabisa. Unajua nikijibu nitajibu vibaya. Lakini atakufinya. Akufinye. Yaani naongea na bubu, naongea na bubu. Yaani umenibeba una
Mtoto atapigwa kofi.
Lakini wakati unaongea sasa ni kama umeongeza mafuta. Sasa ndio amepanda. Mimi sijui hiyo nyumba kama hata ukienda kulala unalalanga unasikia ni kama blanketi iko na moto.
Mtoto anasukuma
Hey.
kaa kwa baba.
So kuna the way forward. We are being guided as men how to protect ourselves. Vile tunaweza omba sisi wenyewe. Kumbe kitu cha kwanza shetani anajua akimpata akuongeleshe matope, wewe utakasirika. Na ukikasirika hautajua, utajipata unasema Mungu, naomba unikumbuke ninapoenda kazini. Hakuna. Which means ukienda kazini, ukimlilia Bwana, unainua mikono, ninaondoka naenda kutafuta kazi. You make sure kusiwe na hasira. Na unajua hasira ndio inatuua. Unajua hasira ndio inaua wanaume. Au unaona mtu amechinja mtu. Eh? Unajua hasira inaweza fanya my friend hata wewe uache huduma. Unajua hujui. Utatoka umehubiri vizuri, fika kwa nyumba. Sasa wewe unafikiria bibi yako ni pastor. Wewe. Kwanza wachungaji nyinyi. Wachungaji. 3/4 ya wachungaji. Yeah? Si mimi nimekaa from 208 how many years mpaka sasa nikihubiri? 208. Na nimekaa na wake ya wachungaji. Hata wewe unaweza mpaka ukiwa tuna mchungaji mmoja, bibi yake lazima ni kisirani ni fire. Mpaka unaulizana na pastor ako na shida. Hapo ndio mambo inaambia pastor, wewe mwanaume inua mikono yako, lakini hasira achana tu na huyo mtu. Achana tu na yeye. Wewe achana na yeye tu. Wewe ukitaka usalama, je, unataka usalama. Usisikize kila ameongea. Hakikisha huku una deal na huku. Hasira isikue. Bwana, huduma ya wanaume ni ngumu. Men are suffering and we are dying. Because hiyo ikikupanda, unajua wewe utaongea na mtu inakuumanga tu. Na ukiingia kwako ni kama wewe ni stranger. Unajua wanaume wengi wakiingia kwao ni kama stranger. Na ukitaka kujua wewe ni stranger kwako, hebu rudi kwako kama una shilingi, ndio utajua uko stranger. Hebu rudi kwako kama kumekauka, ndio utajua you are a stranger. Ndio utajua true color. Wewe unajidai huko ni kwako. Hapo sio hivyo wanaume. Tunakapitia. Unajua imaanishi kama umeokoka tuko hapo wewe ni binadamu, wewe ni malaika. Wewe ni binadamu ulioa mtu. Ulioa na mtu na meno ngapi? Mimi nimeguzia kwa tu either pastor na pastor. Unajua hata saa zingine mnanisikiza na nasema na ukweli hiyo ndio iko kwangu. Lakini labda kitambo nifanye hivi, nilisikia sauti ikiniambia ongelesha wanaume. Wasaidie. Si ni kweli? Kwa hivyo God is looking for men who pray everywhere. Na condition ni moja, tusiwe na hasira. Si ni kweli?
We are here to raise spiritual leaders. Tuko hapa kuinua viongozi wa kiroho. Build responsibility. We are here to raise spiritual leaders, build responsibility and strengthen the church. Tuko hapa kutia kanisa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, why has God brought you to this church? Mbona Mungu alikuleta kanisa? Ushaikaa kujiuliza? Ama ni pastor alifanya ukuje? Ila mbona Mungu alikuleta kwa hiyo kanisa uko? Mbona Mungu alikuweka pale? Mungu alikuweka hapa. Mungu akakuweka Kayole. Mungu akakuweka Bieti. Mbona Mungu alikuweka mahali uko? Tunaweza angalia Matendo ya Mitume 17. Acts chapter number 17 verse 26 and 27. Matendo ya Mitume 17, 26 na 27. Unaweza andika mahali, why has God brought me to this church? Mbona Mungu alinileta kwa hili kanisa ambalo ninashiriki nani? Alafu andike kando yake Matendo ya Mitume 17, 26 na 27. Yes.
Nitasoma kutoka kwa mtu mmoja, yeye aliumba mataifa yote
Kutoka kwa mtu mmoja akaumba nini?
Kwa mtu mmoja. Mataifa.
Mataifa yote.
ya wanadamu ili waikalie dunia yote, naye akaweka nyakati za kuishi.
Yeah.
Mungu alifanya hivyo ili wanadamu wamtafute na huenda wakamfikia, ingawa kwa kupapasa papasa, ijapokuwa kwa kweli hakai mbali na kila mmoja wetu. Bwana bariki andiko.
Kwa hivyo uko hapa sababu Mungu alifanya nini? Ni Mungu alifanya uwe mahali ulipo. Psalms 92:13 inasema those planted in God's house will flourish. Zaburi ninaenda tu kwa sababu masaa haiko upande wetu. Kuna kazi kidogo tunafaa tufanye, alafu kisha next tukipatana tutajua cha kufanya. Kwa hivyo nakueleza ndio uelewe kwa nini umepatikana kwenye huduma na mbona tunatengeneza huduma ya wanaume kanisani. Zaburi 92 verse 13. Psalms. 92:13. Yes.
Nitasoma. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. And it is my prayer sisi wanaume tuanze kustawi. Yaani yeyote aliyekaa katika nyumba ya Mungu, yule amepandwa lazima astawi. So we need to have a change as men in the church. Si ni kweli? Kando na kuomba, kando na kuwa kanisani, tunafaa tuanze kustawi. Ulikuja una kitu, lakini katika maombi, katika ushirika, katika ndugu wenzako, uanze kustawi. Usiwe peke yako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo uko kanisani ama uko hapa, manake Mungu anataka ustawi. You are here to grow, serve and fulfill the purpose of God. Uko hapa kukua, kutumika na kutimiza malengo ya Mungu. Mimi na wewe wanaume tuliopatikana tuko hapa kukua, jambo la kwanza. Jambo la pili, kutumika. Hatuko kanisani kukaa, tuko kanisani kutumika and fulfill your purpose, kutimiza malengo. Kwa hivyo kila mwanaume tunapaswa kujiuliza, wewe kuwa hapa una malengo gani na unatimiza yale malengo? Bwana Yesu asifiwe. And then kuna another word ile tunasema four, inasema who are the people Men's ministry. Hawa watu ambao wako katika huduma ya wandugu ama wanaume, hawa ni watu wa aina gani? Hawa ni watu wanaoitwa all born again, wale waliozaliwa upya, awe mkubwa awe mdogo. That's why tuko na vijana hapa ambao wangali wengine shuleni, wengine ni wadogo. Kwa hivyo tunawaandaa ili pia waanze kufata nyayo zetu. Si ni kweli? Kama saizi tukisoma tuwe na akili, si unaona akipata msichana wa kuoa lazima atumie akili. Ama si lazima atumie akili? Bure utaisha. Branson unanisikiza? Utaisha. Atakuletea ujenzi. Na unasema wewe ni digital, sawa. Unamwambia uko na mabati 10, anakwambia sitaki nyumba ya matope. Titus ama Tito 2. Tito 2. Tito. Tunajua Tito. Wanaohitajika ni wa aina gani katika huduma? Who are these people in men's ministry? Hawa watu katika huduma ya wandugu ama wanaume ni watu wa aina gani? Who are you in the men's ministry? Naamini tunaandika tu hizo vitabu, na pia kama uko na, if you have a WhatsApp, unaweza ni request, pia naweza kukutumia. Sawa sawa. Naweza kukutumia this copy pia, na wewe unaweza jisomea hata mahali hatuko, niko nayo, iko katika file zetu za sehemu yetu ya printing. Yes, umepata?
Tito 2
Soma mstari wa pili.
Mstari wa pili inasema, wafundishe.